Chomoza, a hub of hope.
Presence.
Okay. Asante na Mungu akubariki. Tunaendelea. Tuko na Dr. Elie. Usijali, chukua daftari lako alafu tuweze kuendelea sehemu nyingine. Karibu sana Dr. Elie.
Asante Brother Jimmy, asante Brother Sasali. Heri ya Pasaka to you, Team Chomoza.
Heri pia na kwako.
Thank you. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tulianza kusisitiza hapo tukiwa na Brother Jimmy, na leo furaha tele kuwa na wewe Brother Sasali.
Yes.
And ndugu mtazamaji, tulikuwa tunasisitiza kuhusu malezi yanavyo play role kubwa katika mfumo wa fikra, mawazo kwa binadamu.
Nashukuru pia.
Na leo tuweke msisitizo maalum katika malezi. And it's never too late. Usizani kwamba muda umeenda, nimeshazeeka, siwezi kukosoa tena, na miaka 50, na miaka 60, na miaka 70, ukiwa bado unapumua. Ukiwa bado unapumua una nafasi. Ukitoka mtaani unaangalia watu ambao wana miaka 60 kama wewe, miaka 50 kama wewe, miaka 70 kama wewe, wanapishana kwa hali ya maisha yao, sio umri tena. Ukishavuka miaka 50 sio umri tena, ni hali. Ndio maana lifespan ya watu inapimika kulingana na ubora wa pumzi ndani ya miili yao. Unaweza ukakutana mwenzako wa miaka 70 ni bonge la mzee, lakini wewe bado. Unakutana mwenzako na miaka 60 amechoka vibaya mno, ni hali sasa ya maisha. Kwani ujana unachemka bado. Ukiwa kijana mwili unaweza ukajitahidi kujitetea kwa changamoto za hapa na pale, lakini kipimo chake unapoelekea ukingoni huko. It's never too late. Unaweza ukaturn your life to the round and your destiny ikachukua safari tofauti kuanzia leo tu. Sote tulilelewa na sote tumelea. Kuna point maalum ya kumwekea mtoto ama kujiwekea wewe, kwa sababu kama wazazi walifeli kukulea, unaweza ukajilea kwa masomo kama haya. Maisha ni darasa endelevu. Tulisema kuishi ni kujifunza, kukanusha na kujifunza tena. Life is to learn, unlearn and relearn. Ndo maisha. It's never too late. You still can learn. Lakini kinachosumbua ni pain. Watu wengi hatutaki kuumia. Unapiga hesabu nitaumia. Yani unaona kwamba maamuzi yale ukiyachukua
Kuna maumivu.
Kuna maumivu.
kuna maumivu. Sasa maumivu yale ndio tunakwepa. Kumbe aliyekuwa mbaya akitaka kuwa mwema ataumia. Aliyekuwa mwema akielekea kuwa mbaya ataumia. Maumivu ni daraja ya kukufikisha kwa difference, kwa tofauti, kwa excellence. Siku ya leo tuna mfano thabiti wa malezi, malezi yaliyotukufu, malezi bora zaidi. Siku ya leo Pasaka, watu dunia wana commemorate kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Tuchukulie siku ya leo kama mfano katika malezi, katika kujilea, katika kuwalea wanetu. Alifufuka. Utakuta leo watu tunapiga kelele, alifufuka, maisha yako sasa yanafufuka. Ni sanaa. Universe haitakupatia unachotaka. Universe inakupatia ulivyo. I'm gonna say that again. Universe haitakupatia ama haitakuletea unachokitaka ama kile ambacho una njaa nacho, bali ulivyo. Mtu ambaye ana tabia za ndoa atapata ndoa kabla hajaingia kwenye ndoa. Mtu ambaye ana tabia tajiri atakuwa tajiri. Manake universe ina reflect, inakurudishia ile unavyoakisi, sheria ya kuakisi. Are we there? Kama utafufuka, alifufuka leo, ni sanaa hiyo. Tulisema adui wako mkubwa ni yule anayekupotezea muda, sio yule anayekutukana, sio yule anayekudharau, bali anayekupotezea muda.
Kujenga hekima kwa mkao wa mzazi, Mungu Baba alimtoa mwanaye pekee Yesu Kristo hadi kuwafia watu wote kwa ajili ya dhambi, abebe laana yote. Dhambi zetu zote amezikusanya pale msalabani. Aliyesababisha hayo ni baba yake ambaye alimpenda mwanaye vibaya mno. Siku ya ubatizo aliikiri mwenyewe, lakini alimtoa sadaka kwa ajili ya watu. Baba aliyempenda mwanaye alimfanya awe sacrifice. Tuko naona za mambo.
Tough love.
Na Mungu kwa sababu aliupenda dunia, aliupenda ulimwengu, alimtoa mwanaye pekee ili yeyote amwaminie au asife bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu alipenda, alitoa, alimtoa mwanaye. Ni sehemu ya malezi. Are we there? Ni sehemu ya malezi. Katika malezi yenyewe Mwenyezi Mungu alimtoa mwanaye. Leo watu wana celebrate Passover, nani Easter, wanasema siku ya ufufuo. Na wewe je, ndugu mtazamaji, chukulia mfano huo uelewe tu, iwe msikitini, iwe kanisani, iwe sinagogi, ni malezi ndio yanaendelea. Sheikh, padri, mchungaji anayekuhudumia katika masuala ya kiroho, huyo mtu anakulea. Malezi haishii kwa wazazi tu, jamii inayotuzunguka nayo inatulea. Shuleni unapokwenda unalelewa pia. Nakumbuka back at the day, sisi wakati tuko shule ya msingi, walimu walikuwa kama wazazi kabisa. Unlike today, utakuta mwalimu kijana, I don't know, lakini enzi zile walimu ni wazee. Nadhani you remember.
Yeah.
Mwalimu wenu akiwa mama ni mama kabisa kwako, akiwa baba ni baba kabisa. Kwa hiyo ilikuwa malezi pia, kwa sababu ni education. Malezi ni educational, ina maana ni hali endelevu. Kwa hiyo hata ukiwa mtu mzima, shikilia haya hapa, yatakuwezesha mkao, ukae mkao wa kujengeka katika hekima. Tuna mifano mingi tu. Daudi alikuwa bado mdogo, ndugu zake kaka zake wako vitani, wamekwamia huko siku 40, hakuna ushindi na Wafilisti. Baba akamwamua mtoto mdogo kwa wote ndio aende vitani apeleke vyakula kwa ndugu zake. Hebu piga hesabu, kuna chakula cha wanajeshi wanaopigana, watu wakiwa vitani, kuna mlo wanawapangilia, wanatengea chakula. Lakini baba kaamua huyo mdogo aende kwa ndugu zake awape chakula na apate pia habari kidogo. Ye baba Yese alikuwa anafanya nini? Mtu mzima ambaye anaweza kukubali risk ya namna hiyo, katuma mdogo ndio aende. Alimpenda huyo mdogo, alikuwa na imani naye na akamtuma. Ni kama amesacrifice pia huyo mtoto. Ukifuatilia mfano mwingine wa Biblia pia, Yusufu. Yusufu baba yake alimtuma hivyo hivyo kwa ndugu zake kama alivyotumwa na Yese Daudi. Yusufu alipofika huko ndugu zake wakamsaliti. Yusufu alikuwa risk taker. Hakuwa na risky behavior, lakini risk taker. Kuna tofauti hapo, inabidi uelewe. Mtu ambaye yuko tayari kuthubutu na mtu ambaye anajihatarisha ni watu wawili tofauti. Sasa tusipoweka Kiingereza hicho sawa, inaweza kusound kama mtu ambaye ni risk taker yuko na risky behavior. Hapana, ni tofauti. Inabidi uwe makini, ujihadhari, usiwe goigoi, usiwe mzembe, lakini kama mambo yakiwa yalivyo, inabidi uwe tayari kuthubutu. Yusufu alienda mbali na familia yake, alikuwa kama amekuwa sacrificed. Ndugu zake walisema tumuuze tu, historia yake itaondoka moja kwa moja, akiwa na hawa wakina Ishmael, uzao wa Ishmaeli. Alienda lakini hakugota. Malezi bora, ukimpenda mtoto wako, Utamfundisha utayari wa kusacrifice kwa ajili ya wengine. Kwa lugha nyepesi, utamuondolea ubinafsi. Mtoto yeyote aliyezaliwa anavyokuwa anaonyesha ubinafsi. Ukiona watoto wawili, utaipima tu, letea mmoja zawadi, utaona vita nyumbani hapo. Huyu ambaye hajapewa zawadi, zawadi hiyo hadi mtapoteza hiyo zawadi, kisa hajaletewa yeye, anataka mwenzake akipata na yeye apate. Ndio tabia tunaoendelea nayo hadi kwa utu uzima. Mwenzako akanunua gari na wewe unataka ununue gari, kavaa suti na wewe unataka uvae suti. Nilivyokuwa nyumbani, mama kaniambia, mke wangu kaniambia, sasa nikapiga suti leo, kaja ameniandalia na mimi suti. Nikamwambia hapana, mimi sitakiwi kuvaa suti sasa hivi, tuache kiongozi wetu pale ndio apige suti, mimi nitengenezee shati tu. Kwa hiyo uniqueness pia inatengenezwa hapo kwa hekima. Manake ili watu wasome tofauti yako, inabidi uondokane na zana ya kuiga. Hiyo zana inaambatana na mawazo hasi, ni ruksa kwa mawazo hasi. Inaanzia kwenye malezi
Kwa hiyo dokta, inamaanisha tabia ya kuwapa kumpa ili wasiongee ni kujenga tabia mbaya kwao.
kabisa. Yaani unawapa wote proportionally, umeshakosea. Maanake huyu akipata na huyu anapata, huyu akipata huyu anapata.
Kwa hiyo nadhani kwamba akipata mwingine naye pia anastahili. Ndio bwana anakuja kutusumbua huku sasa.
Nitawachekesha sasa. Tukiwa wadogo, baba alinunua tracksuit mbili kutoka Ulaya akatuletea mimi na kakaangu nayefuatana naye.
Mhm. Mm.
Sasa akatupatia sisi sote kama mapacha, tuko kama mapacha kabisa. Tukavaa. Sasa tulipishana mwaka mmoja tu, tulifuatisha balaa. Sasa yeye amevaa ya kwake na mimi nimevaa ya kwangu, utaona mapacha.
Mhm.
Kwa sababu mimi nilikuwa nakuwa haraka kidogo. Sasa kuna siku nikavaa tracksuit hiyo. Yeye alivyoniona tu, alikuwa anacheza, alivyoniona akaanza kulia, kavaa nguo yangu, kavaa nguo. Nikamwambia ya kwangu hii. Kapiga kelele, kalia. Mama kamwambia, wewe vipi, si mnao na kwako ipo? Akaenda ndani kachukua, analeta ya kwangu, eti ile sio ya kwake. And he was right. Anajua ya kwake aliweka wapi. Sasa alivyoona ya kwangu asema yeye hakuweka hapo. Kwa sababu hiyo tu. Manake hata pamoja na kwamba zimefanana, yeye anajua ya kwake.
Mm.
Alipo
Alipoiweka kwamba hii hapa amevaa ya kwangu huyu.
Alipoweka
Manake tayari hali imeanza kuwa tofauti. Ndio utakuta watoto baba moja mama moja, mmoja anasema wale wanapendelewa, mimi sipendwi.
sipendwi.
Wazazi wanaojitahidi watoto, tulisema na kusisitiza, hakuna cha ziada unachoweza kumfanyia mtoto alafu unastahili kuwa mzazi zaidi ya kumzaa. Mambo ya kwenda shule, mambo ya kupeleka sijui mipango, ni mipango ya dunia na serikali za dunia hizi ambazo zimejaa machawa kwa ajili ya kuchombezana tu na ukereketwa. Watu watuangalie logic. Utakuta mzazi hana kipato kabisa, anashtakiwa kwamba inabidi asomeshe watoto. Ulaya serikali inasomeshaga watoto ambao wazazi wameshindwa, kwa sababu yeyote aliyezaliwa akiwa anapumua ni mali ya serikali pia. Tuwe tuna review hasa kwetu hapa Afrika, nchi zetu, baba wengi wanapata lawama kwamba hataki kuhudumia watoto. Hadi birthday party inavunja ndoa.
ya mtoto.
Ndugu, sema tu ulikuwa na issue tofauti, haupendi watoto hawa, unawafanyia nini kwani? Unawaletea pipi, unawafanyia nini? Unawaletea biskuti tu, alafu birthday unasahau birthday. We mwenyewe mama unayesema, mama ndio anakuwa na ugonjwa huo. We mama unayesema hivyo, we ulikuwa unafanyiwa birthday mara ngapi na wazazi wako? Labda uwe kizazi cha sasa cha miaka mliozaliwa mwaka 1980, hata 80 pia mwanzoni haikuwepo. 90, 80 mwishoni hivyo ndio wazazi walianza kuingia starehe za birthday. Sio mbaya kufanya, lakini kama una uwezo. I remember mimi mke wangu ndio amefanyia birthday wa kwanza maishani. Piga hesabu ni umri gani?
Ilikuwa ikifika birthday ya kwangu mimi nadaiwa, baba kwanza nakuvuta kwenye kona, ulizaliwa kesho, angalia chochote cha kufanya, usisahau kesho ndio ulizaliwa. Ukitoka hivyo mama nakuita, nilikuzaa kesho, usinisahau. Yaani
Wewe ndio unatakiwa utoe sasa.
ndivyo inavyotakiwa. Utajifunzaje shukrani? Mtoto mdogo sana, wazazi mfanye birthday kwa ajili ya kumshukuru Mungu kumpata, lakini akishakuwa na utambuzi awashukuru angalau siku hiyo.
Sio wao kumfanyia.
It doesn't make sense.
Tazama.
Inabidi aje anakuambia baba, mama, asante kwa kunizaa.
Asante.
Hata asipokuwa na cha kuwapa, asanteni kwa kunizaa siku yangu leo, mnambariki, uwe na maisha marefu mwanangu, endelea na maisha.
Yeah. Powerful.
Lakini wewe utakuta mtoto ameshaoa, mtoto ameishazaa, wazazi wake wanaishi naye, wanamfanyia birthday. Nini wazazi mnaoharibu dunia hii? Sisi wazazi tunaoharibu dunia hii, tuamke. It's time. Serikali inapata shida. Watu wanaoishi katika jamii wahalifu ndio wanaokwenda kufanya siasa, watu wa design hiyo, waliolelewa namna hiyo. Sasa hata upinzani nakuwa uadui. Angalia Afrika tunavyokwenda. Mwafrika namuua Mwafrika mwenzake na napewa silaha na mzungu, kisha tunasema wazungu wabovu, hawatutakii mema. Sisi wenyewe.
Sorry doctor, umezungumza kwa wamama hapa kupenda birthday. Hii kwa wanaume haipogo.
Mwanaume sio sana, wanaume wajinga wachache, kwa sababu mwanaume azai, anazalisha. Umeelewa hilo eh? Sasa pointi tulio nayo hapa ndugu zangu, utakuta badala ya kuwapenda watoto wetu kama Mungu alivyompenda Yesu, kama Yesu alivyompenda Daudi, kama Yakobo alivyompenda Yusufu, sisi tuna mapenzi na watoto wetu.
Unapenda
Ndio maana mwisho wa siku unamwandikia mapenzi yako, kisheria inaitwa will.
Will.
Tunamwandikia will kwamba huyu hapa ndio mrithi. Ni mapenzi, sehemu ya mapenzi. Mapenzi ya Mungu ndio will yake. Mapenzi ya binadamu kisheria inaitwa will. Kwa hiyo unapoandika ni sehemu ya mapenzi, sio upendo. Are we together?
Yes.
Kwa hiyo anayempenda mtoto wake anatanguliza mapendo, anatanguliza upendo kuliko mapenzi. There.
Yeah.
Kwa sababu palipo na upendo pana sadaka, pana utayari wa kujitolea, kuna utayari kama sisi tunavyokaa hapa Chomoza. Unakimbiza gari, umechelewa vibaya, unakimbiza kana kwamba unawahi sehemu utapata billions of money. Furaha ile, utayari ule, kwa sababu ya upendo tulio nao kwenu. Katika tulivyozaliwa sisi, familia yetu, mimi nilikuwa tayari kuthubutu na nimetembelea nchi nyingi zaidi ya ndugu zangu, ambako ndugu hakuwepo, unakutana na watu wapya wanakuwa ndugu zako. Kwa sababu ya utayari kujitolea, sijawahi kosa wa kunibeba popote nilipokanyaga. Ndugu mtazamaji, upendo ni utayari kwa sadaka. Upendo ni ondoleo la ubinafsi, na ubinafsi unaanza katika malezi. Mambo tunaowapandikiza watoto wetu wakiwa wadogo yanakuwa sehemu yao kama dini. Leo hii ndugu, Qur'ani isingekuwepo, Biblia isingekuwepo, tungeshindwa kumwamini Mungu kama Ibrahimu alivyomwamini bila vitabu hivyo.
Maana vipo tu bado tunapata tabu.
Vipo ndio vurugu imeongezeka kwa sababu kila mmoja na tafsiri kivyake, ila ukiangalia kwa undani wote wanaokiri imani kwa Mungu, dini zote wanaongelea jambo lile lile, majina tofauti na context tofauti, lakini concept ni ile ile. Hakuna hata haja ya kubishana masuala ya dini. Watu tunakaa mnasema kitabu kimeandika hiki, kitabu mnapotezeana muda. Na mjafa kujua kweli haswa. Ongeza, jiongeze kidogo. Mambo yote ambayo tuliambiwa tukiwa bado wadogo, unapelekwa kanisani ukiwa mdogo mno, yani mambo yao yanakuwa sehemu yako.
Kuna watu wako tayari kuua kwa sababu ya imani ya dini yake. Anasema dini yangu, wakati wewe ulipelekwa huko, ulipewa lini? Una cheti kilichoonyesha dini hii ni ya kwako, dhehebu hii ni ya kwako? Ndio maana tumejaa wakereketwa, watu wengi hawawezi kuamka, masomo yanakuwa na utata na shida watu kupokea ujumbe, kwa sababu walirogwa wakiwa bado wadogo. Take time now, ndugu mtazamaji, amka. Kama ulifeli kulelewa ipasavyo na wazazi wako, kukuwezesha kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya uokovu wa wengi, ili uje kufufuka nawe kiama kija na wewe unanyakuliwa. Imani hiyo inavyoshuhudiwa, kama na wewe utafufuka siku ya mwisho, kama na wewe utaishi milele, inabidi uishi katika safari ya maisha yako hapa kwa upendo, kuwa sadaka, kulenga maslahi na mafanikio ya wengi kuliko wewe, kuondokana na ubinafsi. Asiyekuwa na mbinafsi, mawazo yanayotiririka ndani mwake yanasomeka, yako connected na universe. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku watu wanasherehekea Pasaka, wanasherehekea Easter. Tumepata rejea kwa jambo hilo, lakini ngoja nikupe key element ya kukusaidia kukumbuka vyema. Katika malezi yetu tunapofelia na sisi tunapofelisha tunaowalea, tulikofelia ni pale ambapo hatukufuatilia sana outcome ama zana inayoashiria kabisa ubinafsi na kutokuwepo kwa uwezo wa kupenda. Lawama. Yeyote mwenye lawama ni mbinafsi. Yeyote mwenye lawama ana kiburi. Yeyote mwenye lawama ana adabu. Tulisema mwenye adabu, wazazi inabidi tuwalee watoto wetu katika adabu. Mwenye adabu ni yule ambaye achokozeki wepesi, asiyejitanguliza yeye kwa maslahi, achokozeki wepesi. Anayechokozeka wepesi, anayekasirika wepesi, anayechukizwa wepesi, anayechukia wepesi, anayekasirika wepesi, anayekufa wepesi ni yule ambaye analaumu watu. Wachina wana usemi wao, ndiko tutakapofungia ukurasa wa leo. Wachina wana usemi wao, nasema mlalamishi hajaanza safari kabisa kufikia mafanikio yake. Yule ambaye anajilaumu mwenyewe yuko halfway, manake yuko nusu safari kufanikiwa, anayejilaumu mwenyewe badala ya kulaumu wengine. Na yule ambaye hana lawama kashafikia mafanikio yake. Angalia tunavyokwenda leo na makelele yanayopigwa pigwa kila siku masuala ya dini. Watu wanasema umerogwa na shangazi yako, umerogwa na mama yako na bibi yako. Ni zana ya kishetani, and people see that. Lakini kwa sababu umelelewa vibaya, una mitazamo hasi, unaishi kwa ajili yako tu, uko na ubinafsi wa kupitiliza, unaona kwamba kwa nini waniroge mimi, siwezi kurogeka, siwezi kurogwa namna hiyo. Unawachukia watu, unajawa lawama kwa familia nzima. Ndugu, tuwe macho. Wale ambao waliokuroga wameshafanikiwa kiasi gani? Nani sisi ambao tunashika maandiko? Ndio maana nikawaambia Ibrahimu aliamini maandishi yale ya kuwepo. Tafsiri ilikuwa ndani kwa ndani ya roho yake alivyokutana na Mungu pale Mungu alipomwambia toka Mesopotamia nenda nitakapokutuma. Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu ndani kwa ndani mwake. Haya yote ni fallacy, ni fantasy. Hadi mtu kutane na Mungu ndio unaweza ukaongoka, ndio unaweza ukaokoka. Sio kwa sababu ulisema Bwana Yesu nakupokea kama Bwana Mwokozi wangu sana. Hadi usikie sauti ndani. Hata ukisoma Biblia, unasoma Quran, unafundishwa msikitini, kanisani, usiposikia mwenyewe, change won't come. Ndio maana toba ni sehemu ya kwanza ili Bwana kurehemu upate uokovu. Inabidi toba, Toba ni binafsi, ni self reflection, badala ya kulaumu watu, na safari yako inazidi kuwa mbali. Umerogwa, umerogwa, njia zako zinafunguliwa sasa na kadhalika. Ndugu zangu, usiwe goigoi, wajibikia maisha yako. Ulilelewa vibaya, ulikuwa unakuwa spoiled, unafanyiwa vyote, unasomeshwa shule za gharama, unanunuliwa nguo za gharama, unaletewa gari na baba na mama, wanakupangishia nyumba na kadhalika, wanakupa pesa. Hayo yote walikuwa na kuspoil. Mwisho wa siku, na sisi wazazi, utakuta mtoto anaona wewe mwenyewe mzazi ndio mchawi, anaona shangazi, mama mdogo, babu ndio amemroga, aliyesababisha yeye azaliwe. Ondokana na zana ya kuwaona wengine vibaya. Wito wetu ili mawazo yatiririke vyema ni kuona na kulenga maslahi ya wengi. Tulikuwa malkia wa nguvu. Ukumbi ule ulivyochukuliwa sio bure, ni gharama kubwa. Clouds ilifaulu, as a matter of fact, wakina Kusaga, Sheba and all of them, wakina Sasali, timu nzima, lakini gharama imekwenda huko, lengo kumuinua mwanamke, gharama imekwenda hapo. Watu wengine wanachanga kwenye harusi kwa sababu anakwenda kula. Lini unaweza ukachanga na usiende watu wengine wale? Tumefika mwisho kwa leo, lakini twakusii ndugu binadamu mwenzetu. Najua tumezoea kwa sababu ya upungufu wa maneno, tunaita dunia hii people, tunaita watu, lakini sisi ni binadamu. Mtu haswa ni yule sura na mfano wa Mungu, metaphor yake mwanaume kwa mwanamke kwa pamoja, unification yao ndio Mungu haswa, ili tufikie utu uliotukuka. Mawazo yetu yao na uthabiti wake. Inatupasa sisi kuwa tayari kutoa sadaka, sio kujiua. Oh, Yesu alitolewa sadaka. Yesu hakujiua, aliuawa kwa sababu watu hawakuelewa na ilikuwa sehemu ya mission yake. Lakini uwe tayari wewe uteseke, wengine wanufaike, wafaidike. Utapata furaha ukiona wanaokula pesa yako. Ukimwona mtu amevaa vazi uliomnunulia wewe, utasikia raha zaidi ya wewe kuvaa. Ukiitwa baba, ukiitwa mama na mtoto siye mzaa moja kwa moja, utasikia uzito wa uzazi kuliko uliye mzaa moja kwa moja, kwani uliye mzaa unadaiwa naye, yule udaiwi. Bwana Mungu atuwezeshe na atujenge katika siku hii tunao celebrate kufufuka. Tufufuke na sisi pamoja na malezi mabovu tuliyopata, tuelewe kwamba ukipenda utakuwa tayari for sacrifice. Ukipenda utakuwa na ubinafsi. Ukipenda utakuwa na lawama. Kama wewe ni mwenye lawama, bado safari ya maisha yako. Take charge. Maisha yako ni ya kwako, umepewa zawadi. Take charge. Shika maisha yako mikononi mwako. Usiwaone watu kwa kuwalaumu, waone sehemu shamba lako la kuwajibikia, jamii yako kuwajibikia. Bwana Mungu akubariki na heri ya Pasaka. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani, umoja na fanikisha kila mpango thabiti katika mitazamo ya viongozi wetu, na utuimarishe sote tudumu katika undugu. Bwana Mungu ibariki East Africa Community na ulimwengu wote kuanzia Afrika, na amani yako idumishwe na familia zote zibarikiwe nao. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Kabla sijasahau Dokta, pamoja na Sam na tukimwakilisha Evans, last week wakati tunafanya kipindi hapa, somebody anaitwa Kennedy Sifuna, ni ofisa wa polisi nchini Kenya, yuko railway pale Post Police Headquarter, alikuwa anatufuatilia Chomoza. Akasema kama itampendeza dokta, siku moja uende Nairobi, yuko tayari kuandaa kitu kwa ajili ya watu pale.
Amesema umembadilisha sana kupitia haya ambayo unayafundisha.
Na kama kimpendeza Mungu.
Kama ikimpendeza Mungu, kimpendeza Mungu.
Kimpendeza Mungu. God's willing is a command.
Yeah.
Akipenda Mungu sisi ni nani?
Kabisa.
Mungu atupe tutakacho.
Kabisa, kabisa.
Tukitaka sisi, kama hajataka tuende Nairobi, tutaishia na Manga.
Kwa hiyo Kennedy Sifuna, Mungu akubariki sana. Najua anatazama na mke wake alikuwa anatutazama hapa. Asante sana kwa kuitazama Chomoza Clouds TV. Naomba Arnold tupe break ya Mungu wetu tunakusifu ili dokta atoke, alafu baada ya hapo mcheze mtumishi wa Mungu Nabii Olivia. Good morning.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza,